Kabla sijaendelea, naomba niendelee kutumia nafasi hii kuleta kwenu salamu za upendo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wangu Mheshimiwa Jenista Mhagama. Amenituma nije nimwakilishe, lakini na yeye anakupongeza sana MC Manyunyu kwa hiki kikubwa ambacho umekifanya kwa kundi hili la watu wenye ulemavu, lakini pia ukiendelea kuunga mkono juhudi kubwa ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wetu katika kuhakikisha kwamba kundi la watu wenye ulemavu linakuwa na ustawi mzuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania. MC Manyunyu oye! Binafsi ninaomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa na kwa ajili ya uzima wa kila mmoja wetu na hata kutuwezesha kushuhudia tukio hili zuri katika uzinduzi wa kampeni hii ya Tuseme Asante na MC. Napenda pia kwa namna ya pekee nichukue fursa hii tena kwa mara nyingine kukupongeza sana MC Manyunyu kwa jitihada zako ambazo umezionyesha na hatimaye ukaweza kupata tuzo kupitia Nyambago Central Zone Awards 2019-20 katika kipengele cha mshereheshaji bora wa mwaka 2019-20.
Mshereheshaji mahiri kabisa si mwingine ni MC Makunde Manyunyu.
Pili, ninakupongeza sana MC Manyunyu kwa kuona umuhimu wa kuwatambua na kuwainua kundi hili la watu wenye mahitaji maalum kupitia kipaji chako kwa kufanya uzinduzi wa kampeni hii ambayo imekusaidia kufadhili mradi wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa pamoja na mashine ya kutotolesha vifaranga vya kuku katika kituo hiki cha shule ya wasioona Buigiri. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Lakini pia hata vitabu vitakatifu vinasema, heri amkumbukaye mnyonge, kwa maana Bwana atamuokoa katika taabu zake. Kwa hiyo hiki ambacho umekifanya MC Manyunyu, umepanda mbegu, lakini pia umejiwekea hazina na akiba mbele za Mungu. Pale utakapokuwa na uhitaji, Mungu atainuka, atasema, nakumbuka mwanangu ulifanya kitu fulani sehemu fulani. Atainuka, atapigana kwa ajili yako. Tukumbuke kuwa vijana hawa wanakabiliwa na changamoto nyingi, na hasa endapo miundombinu inapokuwa si rafiki kwao, vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Aidha, wakiwezeshwa wanaweza kufanya vizuri kama wenzao wengine ambao wanaona. Tunao mifano mizuri kabisa ya viongozi mbalimbali ambao hawaoni na wao walikuwa katika hatua kama hii ambavyo tunawaona hawa. Leo hii ni watoto, lakini tunawategemea kwamba ndio waje kuwa wakina Ikupa wa baadaye, lakini akina Amoni Mpanju wa baadaye na viongozi wengine ambao wamepata nafasi kwenye ngazi za juu. Nitoe rai kwa shule kuhakikisha kwamba mradi huu ambao sasa umeweza kuletwa hapa uwe ni mradi ambao ni endelevu kwa kadiri ambavyo mnaweza, maana sasa mmeonyeshwa njia, basi hebu mjitahidi kuhakikisha kwamba ng'ombe hawa wanakuwa lakini wanazaliana. Naamini kabisa mtafika mahali pa kusema kwamba yani kwa jinsi ambavyo tulianza kimchezo mchezo tu, lakini sasa hivi tuna kundi kubwa la ng'ombe. Kwa hiyo nitoe rai kwa uongozi wa shule kujiwekea sasa mikakati, maana MC Manyunyu ameanza, sasa mjiwekee mikakati ya kuona ni kwa jinsi gani sasa mradi huu unakuwa endelevu, lakini mradi huu unaweza kuzaa na miradi mingine kwa kadiri ambavyo eneo lenu lina ruhusu ama mazingira yanaruhusu. Lakini pia niendelee kutoa rai kwa maafisa ustawi wa jamii pamoja na watendaji wengine katika halmashauri kuendelea kuwatambua watoto wenye ulemavu na kuwahamasisha wazazi wao kuweza kuwaandikisha katika shule. Haya ni maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwa maafisa ustawi kuhakikisha kwamba Wanakuwa basi hawakai mezani kusubiri taarifa kuna mtoto amefichwa, badala yake wanaweza kaweka ushirikiano mzuri sana na watendaji wa vijiji na wenye viti kuweza kuwatambua na kuwabaini watoto wenye ulemavu na hatimaye na wao waweze kupata mahitaji kama watoto wengine. Lakini pia niendelee kutoa wito na rai kwa wadau mbalimbali pamoja na jamii kwa ujumla. Mimi nimekuwa nikisema kwamba unaweza ukaiona 10,000 ni ndogo, ama 20,000 ni ndogo, ama 25,000 30,000 ni ndogo. Ukasema mimi mbona kipato changu kidogo, sasa hii 20,000 nipeleke itasaidia nini? 20,000 30,000 inanunua fimbo nyeupe kwa mtoto, kwa mtu asiyeona. Fimbo nyeupe zinauzwa 25,000 mpaka 30,000. Kwa hiyo hata kama mkijiunga watu watatu 10,000 10,000, mkajiunga watu sita 5,000 5,000, tayari mmeshampatia asiyeona mmoja fimbo nyeupe. Kwa hiyo kile kidogo ambacho uko nacho ukikitoa kinaenda kinaungana na cha mtu mwingine na hatimaye kinapatikana kitu kikubwa. MC Manyunyu yeye amesema kwamba alikuwa na kidogo ambacho aliona kwamba hataweza kufanya chochote, hivyo akaunganisha nguvu na watu wengine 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 wengine, na hatimaye leo tunaona kimepatikana kitu kikubwa ambacho kimetukusanya hapa jioni ya leo. Kwa hiyo kile kidogo ulichonacho Mtanzania mwenzangu, usikidharau, kitoe, kitaenda kusaidia mtu fulani mwenye mahitaji mahali alipo. Ndugu wageni waalikwa, ninaomba nimalizie kwa kumshukuru tena MC Manyunyu pamoja na kamati yake. Nipende tu kusema kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inaratibu na kuhudumia watu wenye ulemavu iko wazi. MC Manyunyu, karibu sana kwa wakati mwingine, unakaribishwa mno, milango iko wazi kwa chochote, tunaweza tukashauriana, tunaweza tukaendelea kusaidizana ama kuambiana kwamba ni kwa jinsi gani basi tunaweza kuendelea.
Mimi kwa majina ninaitwa MC Manyunyu, ni mgogo wa kwanza kabisa kunywa uji wenye sukari kutoka Dodoma. Kazi yangu mimi ni kuongoza matukio mbalimbali. Awali yote kwanza napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tukio hili ndugu yangu, kwa sababu ndoto siku zote sio ile ambayo ukilala usiku unaiota. Ndoto ni ile ambayo inakunyima usingizi. Hiyo ndo ndoto. Sasa mimi kwangu bado nina ndoto ambayo inaendelea kuninyima usingizi katika jambo hili ambalo nimelifanya. Kwanza naomba nitoe wito kwa wale ambao wanapata nafasi, kwamba nitoe wito kwa ma MC, nitoe wito kwa watu mbalimbali wenye kubarikiwa kwa nafasi zao, wajaribu kumtolea Mungu, wamkopeshe Mungu, alafu wataona matokeo yake. Kwa hiyo wasaidie watu wenye mahitaji. Mimi niombe tu ushirikiano katika mikoa mingine ambayo tunakwenda. Kwa hiyo tayari sisi sasa ndo tunaingia kazini rasmi. Mimi wito wangu kwa wale wote ambao wanapata nafasi, ma MC wenzangu, mkipata jamani chochote, hakikisheni mnawafikia watu wenye mahitaji maalum. Kampeni hii imelenga kumhusisha kila mtu. Tuseme asante ni kampeni ambayo mimi naenda kushukuru. Kwa nini nisiungane na wewe? Una 1000, 2000, una 3000, una 10,000, una laki, ili tuweze kwenda kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo niseme hivi, ninakuja mkoani kwako, nakuja popote pale ulipo, kwa sababu hii nchi ndo watu ambao wameweza kunipigia kura. Wewe ni MC, mimi nakukaribisha sana ndugu yangu, tuungane. Tukiungana haitaonyesha kama mimi na wewe tuna tofauti zetu. Na sisi obvious hatuna utofauti wowote. Kama vile unaona pale mheshimiwa anasema anashindwa kutaja jina la MC fulani, anataja jina la MC fulani. Kwa hiyo ni watu ambao tupo mtaani tunafanya kitu.
Ya kimsingi, kulingana na tukio la leo, nimejifunza jambo kwamba na mimi nimejikuta kwamba nina deni, kwamba kumbe unapopata baraka za Mwenyezi Mungu kupata kitu lazima ukatoe shukrani, bila kujalisha ni kidogo au kikubwa. Maana wanasema kwamba hazina yako ilipo kwenye maandiko matakatifu ndipo na roho yako itakapokuwepo. Kwa hiyo hata hizi baraka ndogo ndogo unazozipata, inawezekana kwa sababu kuna mambo tumeyafanya katika kutoa huduma, inawezekana tusingekuwa jinsi tulivyo, lakini kwa sababu ya kutoa. Kwa kweli hili tukio la leo mimi limenifundisha vitu vingi sana. Nilikuwa na simanzi rohoni mwangu kwamba hivi inawezekanaje mtu unaamua kujitoa kwa 100% bila kujali watu wanakuchukuliaje au wanafikiri kwamba labda unafanya kampeni fulani, lakini kiuhalisia MC Manyunyu nimekuwa naye karibu sana tangu mwanzo wa tukio. Unaona kwamba mtu anatoa kwa moyo wake, hana mpango kwamba labda anafikiria kwamba aje kugombea udiwani wala ubunge. Ni roho yake tu ameguswa kwamba hapana, mimi naenda kutoa shukrani yangu kwa watu wenye mahitaji maalum. Anajua baraka zimo ndani yake. Kwa hiyo tusiwe na utamaduni wa kwamba sasa tunapotaka kufanya jambo ambalo baadaye utakuja kunufaika nalo wewe kama wewe, ndipo unakuja kuanza kukusanya watu, kutoa sadaka kwa makundi maalum, hata na kwa watu wengine. Kwa hiyo wito wangu ndo huo kwa watu wengine kwamba tujitoe bila kujali baadaye na kuja kuvuja ni katika ulimwengu wa kawaida.
Mshereheshaji mahiri kabisa si mwingine ni MC